Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ishara za mwamini, ishara za mwamini. Kipindi chetu hichi ni cha pili, tunaangalia mambo kadha wa kadha katika mwenendo wetu kama Wakristo, na yako mambo mengi ya kuangalia, na leo tutaangalia tena mambo kadhaa, na nina uhakika kabisa tutakapomaliza somo hili, mtazamo wako na mwenendo wako kama Mkristo utakuwa umebadilika. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, na kwa kweli usiache kuendelea kutuombea. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kuhakikisha kwamba Injili ya Kristo inasonga mbele kwa njia ya redio. Kumbuka kuna watu wengi sana, namna pekee na njia nyepesi ya kuweza kuwafikia ni kwa njia ya redio, ama ni kwa sababu wengine labda hawataki kuja kanisani, ama wanaogopa kuja kanisani, ama wanaamini wana imani tofauti, lakini wana kiu na shauku ya kumjua Kristo. Na kwa maana hiyo njia pekee na fursa pekee ya wao kuweza kujifunza pasipo kubugudhiwa na mtu yeyote ama na kitu chochote ni kwa njia ya redio. Na kwa maana hiyo unaposhiriki kupeleka injili kwa njia ya redio, unasababisha maelfu elfu ya watu kuguswa na ujumbe hizi na maisha yao kubadilika. Na ndio maana nakwambia siku ile ya kuu ya Kristo utashangaa idadi ya watu ambao wataonyeshwa ambao maisha yao yalibadilika kwa sababu ya kuchangia gharama ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo nasema hongera sana. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka linasema ishara za mwamini. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Marko 16, Marko 16, na tutasoma mstari wa 14 tena mpaka wa 18. Anasema baadaye, yani baada ya Yesu kufufuka, Bwana Yesu kufufuka, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka kutoka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tupozi kwanza hapo, alafu tuangalie vitu vichache. Kwa hiyo kama nilivyokuonyesha kipindi kilichopita, Mariamu alitokewa na Bwana Yesu, akaenda akawaeleza wale mitume na hawakusadiki. Baadaye wakina Kleopa wakatokewa na Bwana Yesu, akaenda akawaeleza mitume, mitume nao hawakusadiki. Na hatimaye anakuja anawatokea wakiwa wanakula chakula, alafu anawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugumu wa moyo. Kwa nini? Kwa sababu hawakusadiki ama hawakuamini wale ambao walikuwa wamekuja kuwaletea ujumbe. Hawakuamini, hawakusadiki wale ambao wamekuja kuwaletea ujumbe. Sasa kuna vitu vichache nataka tuvizungumze hapa alafu tupige hatua. Kitu cha kwanza, nilikuacha jana na swali hili kwamba wewe vipi, uko kwenye kambi ipi? Uko kwenye kambi ya kuamini ama uko kwenye kambi ya kutokuamini pamoja na moyo mgumu? Moyo mgumu ni upi? Moyo mgumu mwingine anaweza ikawa ngumu kwao kuelewa. Mfano mmoja wapo wa mtu mwenye moyo mgumu ni mtu mwenye kiburi. Kila siku anaambiwa acha hichi kitu atake kuacha, ama fanya kitu fulani alafu atake kufanya. Huyo mtu moyo wake ni mgumu, hababaishi tena. Ndio maana ama wengine tunasema kwa mfano mtoto ukiwa unamchapa sana, anafika mahali anakuwa sugu.
Kwa hiyo anakosea, anajua utamchapa, anajiandaa, ukifika unamchapa, analia, lakini anaendelea na 50 zake, habadiliki. Maana yake huyo mtoto amekuwa sugu. Sasa moyo wa mwanadamu pia nao unaweza ukawa mgumu. Sasa moyo wa mwanadamu unakuwaje mgumu? Moyo wa mwanadamu unakuwa mgumu kwa sababu hii. Kwa sababu kwa mfano, ninaposikia habari njema, sawa, mawili, aidha nikakataa kuiamini, inasababisha moyo uwe mgumu, ama nikaiamini lakini nisichukue hatua sawasawa na kuamini kwangu, pia inasababisha moyo uwe mgumu. Nitarudia tena. Ninaposikia taarifa ama ninaposikia habari njema alafu nikakataa kuiamini, inasababisha moyo wangu uwe mgumu. Ama ninaposikia habari njema alafu nikaiamini lakini nisichukue hatua sawasawa na kuamini kwangu, inasababisha moyo wangu uwe mgumu. Na hili tumeliona sana. Nimeliona sana katika muda huu ambao nimekaa katika huduma nadhani miaka 12. Nimeona, nimefundisha watu wengi na nimeona watu wananisikiliza, watu wanasikia neno, wanapata ufunuo, wanafurahia, lakini wanaishia kwenye kuamini tu, hawachukui hatua sawa sawa na kuamini kwao. Na kwa sababu hiyo inasababisha moyo unakuwa mgumu, na kwa maana hiyo wanakuwa wameingia kwenye kutokuamini. Sasa kutokuamini ni nini? Kutokuamini ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Kuamini ni kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema. Na kutokuamini ni wewe kuamini uongo, ama ni kuamini kinyume na vile ambavyo neno la Mungu limesema. Kwa hiyo kwa maana hiyo unakuta kwamba kwa mfano Mungu anasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele zake. Lakini wewe unasema haiwezekani, mimi ni mwanadamu tu, hakuna mwanadamu aliye mtakatifu, hakuna mwanadamu. Kwa hiyo umefundishwa ukaaminishwa vibaya, pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili, lakini bado unaamini kuwa wewe ni mwenye dhambi. Pamoja na kwamba neno linasema kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake akaondoa dhambi zako, lakini wewe umekataa kukubaliana na hiyo, na kwa hiyo moyo wako ni mgumu. Ukutana actually na mtu ambaye anafundisha kwamba Yesu Kristo alipomwaga damu yake aliondoa dhambi za ulimwengu mzima, unakasirika, unakwazika, unasema huyo mtu ni nabii wa uongo. Sasa kwa hiyo hiyo nataka upige hatua. Sasa Wakristo wengi hatusumbuliwi sana na kukataa kukubaliana na habari njema. Kinachotusumbua sisi ni kwamba tunasikia habari njema kweli, tunaiamini kweli, lakini tunakataa kubadilisha tabia, tunakataa kubadilisha mwenendo wetu, tunakataa kubadilisha utendaji wetu wa kila siku na kuanza kutenda sawasawa na neno linavyosema. Hiyo ndo shida tulionayo. Na kwa kuwa hatuchukui hatua sawasawa na kuamini kwetu, na kumbuka kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako, hiyo tunaita ni imani. Imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Ndio maana Biblia ikasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na akasema hivyo kwenye Habakuki 2:4, akasema hivyo kwenye Warumi 1:17, akasema hivyo kwenye Wagalatia 3:11, na akasema hivyo kwenye Waebrania 10:38. Kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Kwa wengi tunaamini, ama wengi wanaamini katika habari njema, lakini hawachukui hatua sawasawa na kuamini kwao. Na kwa sababu hiyo inawaingiza katika kutokuamini na ugumu wa moyo. Tuko sawa? Nimeshaenda mahali unafundisha labda watu imani. Kwa mfano nilikuwa maeneo ya Manyara huko nafundisha, alafu mtu akasimama katikati ya akasema mimi inanichanganya tu habari ya imani, sielewelewi. Maana yake nini? Anajaribu kuponda imani. Ukweli ni kwamba huyu mtu maana yake nini? Amekuwa akisikia, anaamini, lakini hachukui hatua sawa na kuamini kwake. Na hata akisema anachukua hatua, wakati mwingine hachukui hatua sawa na kuamini kuna kukubaliana na neno la Mungu, anachukua hatua kuna sawa na kuamini kuna kukubaliana na akili yake inavyosema. Si mtu anasoma neno alafu anataka aende kwanza akatembee juu ya maji, akakaushe, akanyaushe mti. Vituko vitupu. Unaambia kwa nini usianze kuaminia kwenye kupona kichwa? Kwa nini usianze kuaminia kwenye kumponya jirani yako anaumwa na tumbo? Kwa nini usianze kuaminia kwenye kumwaminia Mungu akulipie ada ya watoto, ama upate fedha, ama upate biashara, ama upate mradi, ama upate kazi, ama upate nini? Kwa nini usianze na mambo ya kawaida ya kila siku ya maisha? Kwa nini unachagua mambo magumu magumu? Ukichunguza kwa undani, anachagua mambo makubwa makubwa magumu kwa sababu anatafuta sifa. Anatafuta kwenye jamii aonekane yeye ni matawi. Na hili ni tatizo. Tuko sawa? Unajua ni kama vile tuko kwenye nini, kila ninapoanza kipindi nasema tuko kwenye YouTube, mtandao wa kijamii wa YouTube, tunaweka video mle kila siku. Na nilikuwa nawaza asubuhi ya leo kwamba okay, sasa Inakuwaje watu, kuna vitu wanaita, mimi sio mtaalamu sana wa teknolojia, lakini kuna vitu wanaita bolt. Bolt ni vitu ambavyo whatever wanafungwa kwa vya algorithm vinakusaidia kama unataka kuwekea wafuasi, vinakuwekea wafuasi hewa. Kwa hiyo unaweza ukaonekana labda kwenye video yako imeangaliwa na watu 100,000, ama kwenye channel yako una watu 30,000 wamejiandikisha, wamejiunga, wamesubscribe. Nikaanza kujiuliza, na kuna wachungaji na watumishi wa Mungu wanafanya hivyo. Nikaanza kujiuliza, hivi hawa watu kwa nini wanafanya hivyo? Wanapata raha gani kujua kwamba akaunti yake ina wafuasi hewa? Mimi nilidhania lengo ni kuwafikishia watu habari njema, na kwamba hata kama unafikishia habari njema mtu mmoja, maana yake ni kwamba mbele za Mungu umefanya kazi yake, kwamba ulisukumwa na watu kujua habari njema, ulisukumwa na watu kumwamini Yesu Kristo pamoja na kuamini habari njema ufalme wa Mungu, kwamba hiyo ndio furaha yako na kiu yako. Lakini kwa nini inafikia mahali watumishi wa Mungu kwa mfano wanaenda wanaanza kutengeneza haya mambo fake, wanatumia hizo bolts kutengeneza account fake, wafuasi fake na nini na nini? Ina maana huyu mtu hasukumwi tena na upendo, hasukumwi tena na kiu na shauku ya kuhubiri Injili kama tulivyoelezwa na Kristo. Anasukumwa na maslahi binafsi ili aende akashindanisha, akajionyesha na nini. Sasa yote hayo ndio yanasababisha mioyo yetu inakuwa migumu. Kwamba naposoma neno alafu nataka kulifanyia kazi, nakuwa kwamba okay, ngoja niweke vizuri. Ninaposoma neno alafu kinachonichochea mimi kufanyia hilo neno kazi inakuwa ni sifa na kuonekana na kujulikana na wala sio upendo, inasababisha moyo unakuwa mgumu. Kwa nini? Kwa sababu nitachukua hatua sawa sawa na hivyo ninavyodai, ninavyoamini, lakini kwa kuwa kichocheo, motive sio sahihi, maana yake dhamiri yangu itaninyuka. Na Biblia inasema imani inatenda kazi na dhamiri safi na njema, na kwa maneno sitapata matokeo. Kwa hiyo nikikosa matokeo inasababisha moyo wangu unakuwa mgumu. Kivipi? Nakwazika na Mungu, nakwazika na neno, nakwazika na ile neno alifanye kazi. Nimeamini sana lakini neno alifanye kazi. Nimeshaombea wagonjwa lakini hawaponi. Nimeshatoa sana lakini sioni mabadiliko. Kwa hiyo kumbe nilikuwa nafanya kwa maslahi, sikuwa nafanya kwa sababu ni kitu sahihi kufanya. Vitu vile tofauti rafiki. Kwa mfano nikupe ambao tutaangalia hapo mbele, lakini ngoja nizungumzie hapa mwanzo. Kwa nini mimi ninaamini kwenye kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya? Nafanya hivyo kwa sababu Bwana Yesu aliagiza. Kwa hiyo ninapoweka mkono juu ya wagonjwa ni kwa sababu ya agizo la Bwana Yesu. Na alisema kama mnanipenda mtashika amri zangu, mtashika maagizo yangu. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nampenda Yesu, na Yesu Kristo Bwana wangu alisema kwamba wewe kama unaniamini utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo naweka mkono juu ya mgonjwa. Sasa mgonjwa asipopata afya sikwaziki wala kukasirika wala kumnunia, kwa sababu kichocheo kilichonisukuma kuweka mkono juu ya mgonjwa ni upendo wangu kwa Yesu Kristo, kwa kuwa aliniagiza niweke, kwa hiyo naweka kwa sababu ameniagiza. Hiyo ndo motive ya kwanza, ndo kichocheo cha kwanza. Sasa kichocheo cha pili ni kwa sababu pia yule mtu ninamuonea huruma, nina compassion, kwa sababu Yesu naye alikuwa ana compassion, ana huruma dhidi ya watu kwenye matatizo. Kwa hiyo swala la pili ni compassion, huruma nilionao dhidi ya yule mtu ama juu ya yule mtu ndio inanifanya niweke mikono juu yake. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na naweka mikono nikiamini kwamba Yesu Kristo anataka kumsaidia. Sasa kama sijapata matokeo, simkasirikii Yesu wala sikasirikii neno lake. Narudi kukaa chini na katika neno na Roho Mtakatifu na kuuliza, mbona nimekwenda nimekwama? Nafahamu alichokisema Yesu Kristo ni sahihi. Nafahamu alichokisema Yesu Kristo ni kweli. Nafahamu kabisa Mungu anapenda watu. Nafahamu kabisa Mungu ana huruma juu ya watu wote waliokandamizwa na Ibilisi. Nafahamu Mungu anachukia uovu, anapenda haki. Lakini inaonekana kwa namna moja ama nyingine nimeenda nimeweka mkono sijapata matokeo. Lakini ukienda ukaweka sasa, siweki mkono tena, sitaombea wagonjwa tena, hawaponi. Maana yake wewe motive, kichocheo kilichokuwa katika moyo wako haikuwa upendo, ilikuwa ni maslahi yako binafsi. Ulikuwa unatafuta kujenga utukufu wako, ulikuwa unatafuta kujenga jina lako, na kwa kuwa sasa imekugomea unasema mimi sifanye tena. Na mwingine anasema mimi naona aibu. Unaona aibu kwa sababu bado pia unatafuta sifa na utukufu wako mwenyewe. Maana ungekuwa unampenda Kristo usingeona aibu. Watu wakikucheka ni sawa, unachekwa kwa ajili ya Kristo. Watu wakikutukana ni sawa, unatukana kwa ajili ya Kristo. Ngoja nikwambie rafiki, mimi nimeshaitwa majina yote. Nishaitwa Ibilisi, nishaitwa Wakuzimu, nishaitwa Freemasoni, nishaitwa Beelzebuli, nishaitwa joka mwenye kijicho moja, nishaitwa kila aina ya matusi yote. Lakini unajua nini? Nafahamu ningekuwa sihubiri Injili nisingetukanwa. Kwa hiyo wanaonitukana actually hawanitukani mimi, wanamtukana huyu alinituma. Na kwa maana hiyo watakutana naye hiyo siku ya mwisho, watamuelezea kwa nini walikuwa wanamtukana.
Nasema haiwezekani, sisi hatujawahi kumtukana Kristo, tumekutukana wewe Huruma Gadi. Okay, Paulo akiwa anakwenda Dameski alitokewa na Yesu Kristo njiani. Bwana Yesu alimtokea, mwanga ukammulika. Paulo akasema, wewe ni nani Bwana? Akasema mimi ni Yesu unayeniudhi. Okay, nikuulize swali. Kwa Kiswahili haikai vizuri. Kwa Kiingereza anasema I am Jesus, anasema Jesus whom you persecute. Kupersecute maana yake ni kunyanyapaa na kutesa. Paulo alikuwa ananyanyapaa na kutesa wa Kristo, hakuwa ananyanyapaa na kumtesa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anachukulia kwamba Mkristo yoyote anayeteswa na kuguswa na kuonewa na kudhulumiwa na kudhihakiwa ni yeye anafanyiwa. Sasa yote hayo kwa sababu ya kichocheo kuwa kutokuwa sahihi. Kwa hiyo tunajaribu saa nyingine kusema tunaiamini katika Injili, tunachukua hatua halafu hatupati matokeo. Kwa hiyo yale makwazo yanayoingia katika mioyo yetu yanasababisha moyo unakuwa mgumu. Ndio maana unafika mahali unasema mimi nisipoona kwa macho yangu mwenyewe, mimi nisiposhika, nisipopapasa siwezi kuamini. Ndicho alichosema Thomas. Anaambia kwamba amefufuka, akasema mimi mpaka nikamate makovu yake, nione makovu kwenye mikono yake, nishike kwenye ubavu wake, niangalie kwenye miguu yake, ndo nitaamini. Nikimshikashika hivi nikamsikia kwamba ni yeye, ndo nitasema yeye kweli amefufuka. Sikuwa naelewa ninachozungumza. Sasa nikuulize rafiki, wewe baada ya kusikia habari njema, habari njema ya Yesu Kristo, habari njema ya ufalme, habari njema ya kufufuka kwa Yesu Kristo, habari njema ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu, habari njema ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji, je, umeamini? Na kama umeamini, je, umechukua hatua sawasawa na kuamini kwako? Kwa lugha nyingine, je, uko katika imani katika hilo eneo unalosema unaamini? Nikuulize swali lingine. Maanake angalia anavyosema hapa, angalia mstari ule wa 14 tena mpaka 15, anasema hivi: baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki ama hawakuwaamini wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo dawa ya kutokuamini kwao na ugumu wa moyo wao ilikuwa ni Bwana Yesu kuwaambia nendeni mkahubiri Injili. Sasa nikuulize rafiki, watu wangapi wanasikia habari njema kutoka kwako? Maana kama unahubiri Injili ni uthibitisho basi umetoka kwenye kutokuamini na ugumu wa moyo na umeingia kwenye kuamini. Kama hauhubiri Injili, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo unaamini uongo kuhusu wewe mwenyewe, na hiyo inaitwa kutokuamini. Mara ya mwisho wewe kuhubiri Injili ni lini? Mwingine anasema sasa mwalimu, unajua kasheshe ni kwamba hata hiyo Injili yenyewe sijui ni nini. Hata hiyo habari njema, hicho cha kuhubiri chenyewe sijui hata ni nini. Okay, tutafika huko. Lakini tujiulize hivi, wangapi wamesikia neno la Mungu kutoka kwako? Wangapi wamesikia habari njema? Kumbuka tunazungumzia habari njema hapa, sizungumzie mapokeo ya dhehebu lako. Sizungumzie hiyo. Unajua vitu vingine ni vichekesho. Mpendwa mmoja akaambiwa na mchungaji kwamba na sio mmoja, actually nishakutana na watu kadhaa, kwamba mchungaji anamshutumu mshirika wake kwamba wewe umetoka kanisani kwangu umeenda kwenye kanisa lingine, una roho ya kutangatanga. Okay, inawezekana una pointi. Lakini mchungaji huyo huyo utakuta naye alikuwa kwenye kanisa fulani, dhehebu fulani, madhehebu makubwa haya, nitoe tu mfano, labda alikuwa yuko Anglikana ama yuko Lutheran ama yuko Katoliki, akaamua kutoka, alafu akaenda labda EAGT ama akaenda Pentecost FCPT, akafika pale akaanza kuabudu, akaokoka, akaanza kuabudu, akakaa pale, alafu baada ya muda naye akatoka akaenda akaanzisha huduma yake mwenyewe. Yeye haitwi kwamba ametangatanga. Kwa sababu yeye ni mtumishi sana huduma, yeye hatangitangi, ila yeye anaweza akaita wenzake wanatangatanga. Mkuki kwa nguruwe. Ukweli ni kwamba kama mtu ana kiu ndani mwake, ana kiu ya neno la Mungu, atatoka tu kutoka kwenye huduma moja kwenda kwenye huduma nyingine, kwenye kanisa moja kwenda kwenye kanisa nyingine. Kama hiyo kiu haijatibiwa, hawezi kubakia. Ngoja nitoe mfano huu, labda utanielewa. Mwaka wa 90 na ngapi, nikumbuke, 96, mwaka 96, yes. Mwaka 96, ya 96. Nilikuwa niko Moshi, kwa wale wanaofahamu maeneo ya nini pale, Kama Weruweru unapanda juu kidogo hivi kwa askofu pale. Askofu Kweka kwa wale wanaomfahamu wa Lutheran. Tulikuwa kuna nani, kwa nakumbuka vizuri, nani kwa ni send off ya binti yake. Alafu tukiwa pale kwenye sherehe ile akawa anazungumza. Sasa wakati ule kulikuwa kuna vuguvugu, umetokea uamsho ndani ya kanisa la Lutheran. Na kwa maana watu wamechemka, na kwa sababu hiyo walikuwa hairuhusiwi habari ya uamsho. Ni zamani hiyo, kumbuka ni zamani. Kwa hiyo Waluteri wakawa wanaanza kutoka wanaenda kwenye makanisa ya mengine ya kiroho na nini na nini. Nakumbuka Askofu Kweka alichosema. Askofu Kweka akasema, akamwambia wachungaji na watu wa majimbo. Akasema, jamani sikilizeni. Kama mtoto wako anakwenda kwa jirani kwa sababu jirani anapika pilau ya kuku, na wewe hutaki huyo mtoto aende kwa jirani kwenda kudoea hiyo pilau ya kuku, namna pekee ya kumzuia asiende ni wewe anza kupika pia pilau ya kuku nyumbani kwako. Utakapopika pilau ya kuku nyumbani kwako, atakapokuwa amekula na kushiba, itamzuia kutangatanga na kwenda kutafuta pilau ya kuku kwa jirani. Kwa hiyo akasema waruhusuni watu waanze kuabudu, ruhusuni, fellowship zikaanza kuruhusiwa na nini na nini, na ikasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Tunachosema ni kitu hichi. Kama mtu ana kiu, huwezi mzuia. Na kwa sababu hiyo pia kiu hiyo hiyo ndio inayokusukuma uanze kuwashirikisha wengine habari njema. Kama mtu hana kiu, maana yake hatafuti. Na kwa kuwa hana kiu na kwa kuwa hatafuti, maana yake ni kwamba pia hana cha kuwashirikisha wengine. Hana habari njema ya kuwashirikisha wengine. Kwa nini hana habari njema ya kuwashirikisha wengine? Ni kwa sababu yuko kwenye kutokuamini na moyo wake ni mgumu. Lakini kama moyo wake umesikia habari njema, kama moyo wake umejaa habari njema, huyu mtu atakuwa na shauku ya kwenda kuwashirikisha wengine. Atakuwa na shauku ya kwenda kuwashirikisha hicho ambacho Mungu amemuonyesha, hilo ambalo Mungu amesema naye. Hawezi akakaa kimya. Ndio maana unaona wengine wako wanasema okay, mimi sio mzuri sana kwenye kuongea, lakini ngoja nichangie gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Ndio wengine wanavyofanya hivi. Wanasema hii ndio namna pekee naweza nikafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mwingine anasema no, mimi labda hela ya kutoa sina, lakini najua naweza nikaenda nikaongea na mjomba na shangazi na binamu nikawashirikisha habari njema. Mwingine anasema hapana, mimi naweza nikashirikisha wanafunzi wenzangu. Mwingine anasema mimi naweza nikawashirikisha wafanyakazi wenzangu, nikaanza kuonyesha habari njema ya ufalme wa Mungu. Swala ni moja tu, kwamba kama uko kwenye kutokuamini na ugumu wa moyo, hutahubiri injili. Kama unahubiri injili ni uthibitisho kwamba wewe uko kwenye kuamini. Maana yake ni kwamba unachukua hatua sawa sana kuamini kwako. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo ishara ya muamini tunavyozungumzia, ishara ya muamini, kitu cha kwanza, huyu mtu hawezi kukaa kimya na habari njema za Kristo. Hawezi kukaa kimya na habari njema ya ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Mimi sikuwahi kupanga hata siku moja nifanye kazi. Mwaka 2010, actually 2009 Disemba, Mungu akazungumza akaniambia ondoka uangaze. Nilikuwa niko nje kwangu naomba usiku, sikumuelewa hata anazungumza nini. Alafu 2010 Januari akaniletea wanafunzi wawili. Kwa hiyo wale wanafunzi wawili walivyokuja, sikujua hata kama ni wanafunzi. Mimi nilijua tu ni wapendwa wamekuja. Kumbuka wao wamekuwepo kwenye wokovu zaidi ya miaka 8. Mimi nilikuwa nimeingia kwenye, nimerudi tangu nimerudi kwa Yesu sijamaliza na mwaka tu nimemaliza. Kwa hiyo nikaanza kuwashirikisha habari njema ya kile ambacho nakijua. Ndipo nilipoanzia, nikaanza kuwashirikisha hilo. Kwa hiyo tukaanza kufundishana, wanakuja kila siku na washirikisha na washirikisha, nikijua kwamba labda wiki hii ikiisha nitakuwa nimeishiwa na material, pointi zitakuwa zimeisha. Lakini nikashangaa wiki imeisha, pointi bado ninazo. Wiki ya pili ikaendelea, baadaye wakashirikisha na wengine na wengine nao wakaja. Kwa hiyo ndivyo nilivyoingia kwenye huduma. Sikuwa natafuta, nilianza kwa kushirikisha kile ambacho nakijua. Na kwa maana nilikuwa nawaambia watu, nenda kasikilize hivi, nenda kasikiliza channel fulani, nenda kwenye television, sikiliza hichi, kuna kitabu fulani kizuri, fanya hivi, fanya. Ndio maana tunasikia nikifundisha nitataja majina ya watumishi, nasema mtumishi fulani, mtumishi fulani, mtumishi fulani, kwa sababu nataka na wewe mwenyewe uende ukasikia habari njema. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeamua kutii kwamba ishara mojawapo ya mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo ni kwamba hatakaa kimya na habari njema, lazima aende akashirikishe wengine. Sasa hatua ya kwanza ya kuwa muamini ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama hujafanya hivyo, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.